Biblia ya Kiswahili tafadhali. Kama uko na Biblia ya Kiswahili unaweza kunisaidia, mimi hupenda kujisomea sana maandiko. Mathayo mlango wa 23 aya ndogo 27 na 28. Matthew chapter 23 verses 27 and 28. Nitasoma. Nikwambie Biblia mama, kama hauna ukulangi carrot huwezi ukaitumia. Amen. Wacha tukasome maandiko. Mathayo mtakatifu mlango wa 23 aya ndogo 27 na 24 na 28. I mean. Inasema kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani yenu una unafiki na maasi, mmejaa unafiki na maasi. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Baba, nasema ni asante ni kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Tazama Mungu wangu, nimesimama kama chombo chako, kama mtoto napongoka. Jehova, ukaweze Baba kunifundisha. Wacha nikanene yaliyo yako, mfalme wa ajabu. Futa vyote vya kibinadamu yenye iko katika akili zangu, ukanijaze na hekima yako pekee Bwana. Yote nitakayotamka wacha iwe ni kwa ajili ya kuliinua jina lako peke yako Mfalme, ili uzidi kutukuka milele. Katika jina la Yesu Kristo kuu nimeomba. Tumesoma kitabu cha Mathayo mlango wa 23 aya ndogo 27. Andiko nasema kwamba hiyo andiko ukisoma utapata kwamba hiyo wakati Yesu Kristo alikuwa angali duniani. Na Yesu Kristo kama alikuwa duniani alikuwa anatembea na wanafunzi wake hapa kwa hapa, ila hali Mafarisayo pia walikuwa wanaandamana na yeye, sio kwa ajili ya kusikiza kutoka kwake, bali ni kwa ajili ya kumkosoa kulingana na sheria ya Musa. Haleluya.
Amen.
Mafarisayo ni wale watu ambayo walikuwa wameshika torati sana za Musa, walikuwa wameshika sheria, walikuwa wameshika amri ambazo walipewa na Musa. Na Yesu Kristo alipokuja na mafundisho mengine, walikuwa wanamuona ni kana kwamba amepotea njia. Alikuwa anaona ni kwamba Yesu haelewi anasema nini. Kila wakati Yesu alipokuwa ananena jambo, walikuwa pahali kwa ajili ya kumkosoa, wakisema kwamba na Musa alituachia torati ikisema hivi, mbona wewe unasema hivi? Kuna wakati Yesu akajibu kwamba sikukuja kuiharibu, bali nilikuja kuikamilisha. Haleluya! Na hao watu ingawaje walikuwa wameshika sheria za Musa na torati zake, kwa hakika nakwambia hao watu hawakukuwa wanafuata njia za Mungu, hawakuwa wanafanya vitu vya kupendeza Mungu, lakini walikuwa wanafuatilia sheria za kidini kweli kweli, pasipo na kukosea. Walikuwa wanajua kwamba mtu akikamilisha sheria basi huyo mtu anaweza kumpendeza Mungu, pasipo na kujua kwamba kando na kukamilisha sheria kuna utakatifu ambao unafaa uishi ndani yake. Haleluya! Wakati ambapo Yesu alikuja na injili ya utakatifu, walikuwa wanamkosoa hapa na pale kila wakati. Walikuwa wanasema kwamba unasema hivi, lakini sisi tulikuwa tunaambiwa hivi, mbona unageuka sheria? Lakini Yesu alikuwa anaambia kwamba sigeuki sheria, bali ninaikamilisha. Haleluya!
Amen.
Ikafika wakati ambapo inabidi Yesu sasa atumie yale maneno makali ili kuiokoa hii nafsi. Yesu akaambia Mafarisayo kwamba ole wenu Mafarisayo na maandishi, kwa kuwa mmefananishwa na makaburi ambayo kwa nje amepakwa chokaa, lakini ndani yake imejaa mifupa ya wafu. Yesu Kristo alikuwa anamaanisha nini? Yesu alipokuwa anawaangalia, anapata kwamba hao watu wanafanya vitu kwa kuonekana na wanadamu, ila hali wafanyi vitu kwa kumtafuta Kristo kweli. Haleluya!
Amen.
Walikuwa wanafanya vitu mbele ya wanadamu waonekane. Ukisoma hiyo chapter yote utapata mahali Yesu anasema kwamba na munapoitwa katika makao munachagua viti vya mbele. Haleluya!
Yeah.
Na mkiwa sokoni mnaomba maombi marefu sana. Haleluya!
Amen.
Na mnapenda watu wanapowaita manabii.
Kuonekana vitu vya nje pasipo na kujua kwamba kuna ile utu wa ndani, kuna huu mwili ambao tumebeba wa nje ambayo inafanya vitu vya kawaida, lakini kuna ule nafsi ambayo tumiko ndani, nafsi ambayo hautaonja mauti. Haleluya!
Amen.
Baada ya hii mwili ya kawaida, tuna nafsi ingine ambayo hautaonja mauti. Wakati huu mwili unarudi mavumbini, ile nafsi inarudi kwa muumba wake. Hiyo nafsi ndio Yesu Kristo alikuwa anaongelelea ya kwamba tunashughulika na kusafisha nje yetu, tunashughulika na kuvaa manguo marefu, tunahangaika na kuosha mili yetu ya nje, tunahangaika kwamba watu wajue kwamba sisi ni Wakristo, lakini ndani yetu imejaa kila aina ya uchafu. Haleluya!
Amen.
Unajiita kwamba we ni mlokole, unasema kwamba wewe umeokoka, lakini kila aina ya uchafu kitakikana itapatikana kwako. Tunasemanga kwa Kijaluo jachien kindike, yaani shetani amefanya baiskeli yake, anakupanda kile wakati ambaye anataka, ila hali unajiita kwamba umeokoka. Wale wako Mkristo mnafiki ambao unajifanya kwamba umeokoka, lakini ndani yako kila uchafu inapatikana, usherati unapatikana mahali pale, usengenyaji ukosekani mahali pale, fitina ukosi ndani yako. Haleluya! Lakini unajiita umeokoka, unajiita kwamba we ni Mkristo, lakini kila aina ya uchafu wote ambao unapatikana kwa dunia hii inapatikana ndani yako. Unang'ang'ana na kusafisha mwili wako, badala usafishe ndani yako kwanza, ndio nje ionekane kuwa safi. Kutendea kazi wokovu wako wa ndani. Haleluya! Bwana sifiwe.
Amen.
Wacha kupendeza wanadamu, wacha kutaka kuonekana mtu wa maana mbele ya wanadamu, ila hali ndani yako umejawa na vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Hapa kanisani tunakujua kwamba umeokoka, wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, lakini tukikufuata penye unaishi, haleluya, hata hakuna jirani mmoja wanatambua kwamba umeokoka, kulingana na jinsi unavyoongea, kulingana na jinsi unavyowajibu, kulingana na jinsi unavyojibeba, ile uchafu ambayo inakaa ndani yako inatoka nje, kwa sababu unapanga wokovu kama koti.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Unavaa wokovu kama koti, ya kwamba umeweka wokovu kando, siku ya Jumapili unaichukua. Ndani yako imejaa machafu ya kila aina. Machoni pa wanadamu wewe ni mtakatifu, wewe ndio wa kwanza kusalimia watu, Bwana sifiwe. Wewe ndio wa kwanza kusema kwamba umeokoka, lakini ndani yako imejaa kila aina ya uchafu. Wewe mnafiki, osha kwanza ndani yako, ndiposa nje pia ionekane kuwa safi. Haleluya!
Hallelujah.
Tendea wokovu wako kazi. Tendea wokovu wako kazi. Kataa wokovu wa Jumapili, kataa wokovu wa kawaida. Haleluya!
Amen.
Safisha ndani yako kwanza, kwa sababu siku inakuja hiyo koti ambayo umevaa ya wokovu itakuja kuondolewa. Siku inakuja hiyo kitu ambayo umevaa ya kujidanganya, hiyo pepesa ambayo unaweka mbele ya watu kwamba umeokoka itakuja kuondolewa. Utabaki wewe jinsi ulivyo, dunia yote ikitazama matendo yako. Bwana sifiwe. Andiko nasema kwamba na vyote ambavyo vinafanyika kwa siri vitawekwa kuwa wazi mara nyingine, kila mtu akitazama. Haleluya! Andiko nasema katika kitabu cha Warumi 14:10 ya kwamba sisi sote tutasongea mbele za kiti cha hukumu, kila mtu akitoa habari zake mwenyewe. Siku inakuja hii wokovu ambao unachezea, hii wokovu unaona kwamba ni kama koti, unadanganya kwamba watu wameokoka, lakini ndani yako umejaa uchafu. Hiyo koti itakuja kuondolewa, uchafu wako utabaki wazi, kila mtu akiutazama. Utapata aibu ya namna gani ya kwamba umejinyima raha ya dunia, umejinyima kucheza na watu wa dunia, umejinyima kujivinjari kwenye klabu, lakini hatimaye unaingia motoni na wenye klabu kwa sababu ya unafiki. Bwana sifiwe. Itakuwaje aibu? Itakuwaje uchungu kama unajinyima vyote vya dunia mfuate Mungu, ila hali ndani yako umejaa unafiki? Safisha ndani yako, wacha kuvaa wokovu wa kujidanganya. Toa vyote ambavyo vistahili ndani yako. Haleluya. Andiko nasema kwamba linda moyo wako kuliko chochote ambacho unalinda, lakini sisi tumeigeuza vice versa. Tunalinda sana mili yetu kuliko chochote ambacho tunalinda. Hausahau kuosha mwili wako, unasahau kuosha roho yako. Hausahau kupaka mwili wako mafuta, lakini nafsi yako unakataa kuitendea kazi.
Bila kujua kwamba ni hiyo nafsi ndio itaenda kuhukumiwa. Mwili wako inatenda vitu ambavyo vitaleta nafsi yako shida, ila hali wewe kwa ajili ya upumbavu wako unashughulika na mwili kuliko nafsi yako. Wewe mnafiki, ondoa vitu ambavyo vimejaa ndani yako isiwe ya maana. Kila kitu ambaye haikuletii faida kwa wokovu wako ondoa. Andiko linasema kwamba ni vyema kuingia mbinguni ukiwa umekatwa miguu, umelemaa, kuliko kuenda kwenye jehanamu ukiwa na mili yote. Hata kama ni marafiki ndio anakufanya uwe mnafiki, mkate. Kwa sababu andiko linasema kwamba kila mtu atasimama, kila mtu hapata kuwa mama, hapata kuwa mtoto, hapata kuwa mchungaji, hapata kuwa mshirika. Kila mtu atasimama kwa nafasi yake kujitetea yeye mwenyewe. Kwa hivyo hata sasa hivi mchungaji akidanganya kwamba ameokoka, lakini ndani yake imejaa unafiki, tutajua hiyo siku itakuwa aibu ya namna gani.
Amen.
Andiko linasema kwamba watu wengi watashangaa, watu wengi wataibika kwa sababu ya unafiki ambao tumebeba sisi wa Kristo. Siku hizi ukitaka kila aina ya uchafu kuja kanisani utaipata. Tumekuwa kizuizi kwa watu wa nje. Tumekataa kuwa kielekezo kwa watu wa nje. Tumekuwa kizuizi kwa watu wa nje kukuja kwa Kristo kwa ajili ya vitu ambavyo tumeweka ndani yetu. Tumekuwa ya kwamba sisi ndio mfano mbaya zaidi kwa sababu ya unafiki wetu sisi wa Kristo. Mtu akitazama anasema kwamba kama huu ndio wokovu, wacha tu ikae. Lakini Jumapili anaimba na fulani malaika ametoka mbinguni. Anaimba mpaka sauti yake inafanya umati unaanguka, lakini mfuate. Mfuate nyuma yake. Utapata amejaza kila aina uchafu ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu anafanya vitu ambavyo wanadamu ndio wanatazama. Hatilii bidii kumpendeza Mungu wake. Anatia bidii kupendeza mwanadamu. Siku inakuja utawekwa wazi. Safisha nafsi yako, badilisha mienendo yako, wacha tabia zako ovu, takasika ndani kwanza. Ukitakasa ndani, using'ang'ane na kuosha nje. Hata kwa kutembea kwako, watu watasema kwamba huyu mchungaji Dorcas ameokoka kweli. Hautataka kutuambia. Haleluya. Sio lazima ututangazie kwamba nimeokoka, Bwana asifiwe, nimetoka kesha, nenda ibada. Hapana. Kwa matendo yako utajulikana umeokoka kweli. Na kwa matendo yako tutajua kwamba wewe ni mnafiki. Kumbuka kwamba ndani ya kaburi hakuna kitu kizuri kinaweza patikana mahala pale. Ndani ya kaburi mtu akifaa maliza hata wiki 2 akafukuliwa mara tena, watu wote wataitisha barakoa kwa ajili ya uvunda ambao kutoka mahala pale. Na kumbuka kwamba Mungu wako anakufananisha na kaburi, kumaanisha umeoza kweli kweli. Akikutazama hawezi kuona kitu kizuri ndani yako. Akikutazama anaona uovu ndani yako, na ila hali unajiita kwamba umeokoka. Safisha kwanza ndani yako, toa kila uovu ndani yako. Tusikuwe kwamba tunahubiri mahali hapa ama tunahubiri kila kule nje, tunafanya watu wanaingia mbinguni kisha sisi tunabaki. Haleluya. Kila siku ambia Mungu, hata kama unanitumia kukomboa wengine, unikumbuke na mimi nisibaki. Unafiki sifanye ubaki. Na kumbuka kwamba mbinguni haitaingia tone la dhambi. Haleluya. Mbinguni haitaingia tone la dhambi. Kila mtu anapiga mbio kama Paulo akaweza kutamatisha salama. Lakini kama uko na unafiki, jua kwamba mbinguni hauoni ng'o.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni hapataingia tone la dhambi, yani tone, a drop, tone ya dhambi haitaingia mbinguni. Lakini sisi Wakristo wa siku hizi, Mungu aturehemu sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu tumekuwa tunapoteza watu wa ulimwengu. Tumekuwa tunapoteza watu wa ulimwengu. Mtu akitamani anasema nitakimbilia wapi? Wapi usalama iko wapi? Usalama iko wapi? Kwa sababu nikisema nikimbilie kanisani, ndio kila aina ya uovu inatendeka. Haleluya. Nikisema kwamba nikimbilie mchungaji, mchungaji ndio ofisi mwingine. Tutakimbilia wapi? Kwa sababu ya vitu ambavyo tumejaza ndani yetu, tunakataa kuiondoa ili Mungu atende. Haleluya. Juu ya kwamba wakati ambapo kuna kitu ndani yako, hakuna vile Roho wa Mungu atatua mahali pachafu. Roho wa Mungu hawezi kutua mahali ambapo sio pasafi. Ni lazima usafishe kwanza ndani yako, ndiposa Roho wa Mungu akutumie.
Amen.
Ukiona kwamba unatumika na Mungu na wewe sio mtakatifu, Roho wa Mungu Ndani yako. Mungu anakutumia kwa neema kwa ajili ya wenye ameweka kwa mkono wako. Haleluya. Ukiona kwamba maisha yako iko na doa na Roho wa Mungu bado anakutumia, jua kwamba ni neema kwa ajili ya washirika wako wasiweje wakapotea. Lakini nakwambia kwamba Roho wa Mungu hawezi akaishi mahali hapana utakatifu. Ondoa kila aina ya uchafu ndani yako, ndiposa Roho wa Mungu akae ndani yako, akuwe mwalimu wako siku zote, ili wokovu wako at least ikuwe na ladha. Haleluya. Tuwache kusukuma wokovu kusukuma kwa ajili ya dhambi ambayo iko ndani yetu. Tujitakase wapendwa, tukuwe Wakristo wa kutamanika, tusafishe vyote ambavyo iko ndani yetu uchafu, ili Roho wa Mungu aweze kuingia pale na kutua mahali pale na kututumia sawasawa na mapenzi ya Mungu wetu. Tusijidanganye. Kuna vitu tatu huwezi kudanganya. Haleluya. Katika hii dunia wewe mwenyewe hauwezi ukajidanganya. Hauwezi ukadanganya shetani, anakujua vizuri sana. Shetani hata wakati ambapo Biblia inamuita kwamba yeye ni mshtakiwa wetu, kumaanisha ako pale kuchunguza maisha yako kweli kweli. Wakati ambapo unaanza tu kuteleza hivi kidogo, shetani anakuwa amejua. Na malaika wa Mungu hauwezi ukamdanganya, anakujua vizuri sana. Kwa hiyo wewe ndio unajua katikati yako na Mungu wako jinsi ilivyo. Kama haiko sawa sawa, tuweze tukatubu tukamrudie Mungu wetu. Kama unajua kwamba ndani yako imejaa vitu ambavyo visivyofaa, tubu ukamrudie Mungu wako. Kama unajua kwamba ndani yako kuna dosari fulani, tubu ukarudie Mungu wako, kwa sababu unajijua vyema na huwezi ukajidanganya. Tusimame kwa miguu yetu. Unajijua vyema na huwezi ukajidanganya. Kama kuna dosari katikati yako na Mungu wako, kama wokovu wako iko na mawaa, kama wokovu wako uko na dosari, kama maisha yako ya wokovu haiendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kama ndani yako kuna vitu ambavyo vimesalia ambavyo vinaweza kufanya Mungu akae mbali na wewe, ambayo inaweza kufanya Mungu asikufikie, asiweze kujibu maombi yako, ninaomba kwamba tu ukaweze kuenda mbele za Bwana, ukaweze kuomba msamaha, Mungu akaweze kututakasa tena, tukaweze kumrudia Mungu wetu mara tena. Enda tu mbele ya Bwana kwa madakika machache. Mtu wa Mungu, enda tu mbele ya Bwana kwa madakika machache. Mungu akaweze kuturejesha utakatifu tena. Mungu akaweze kutusamehe kwa sababu tumekuwa wanafiki. Mungu akaweze kutakasa ndani yetu mara tena. Mungu aweze kutakasa mara tena. Unastahili Jehova. Tuko hapa ukaweze kuonekana tena Jehova. Tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu,
Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu,
tuko hapa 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 na shida zetu, tuko hapa Bwana Yesu,
tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu,
tuko hapa tunakungoja, tuko hapa Bwana